Ujumbe wetu wa leo unasema kumtaka Mungu aingilie kati na afanye jambo jipya mwishoni. Kumtaka Mungu aingilie kati na afanye jambo jipya mwishoni. Mwishoni kuna vita. Mwishoni watu huchoka. Mwishoni mwa jambo watu huweza kuzimia. Mtu anapokaribia kuvuka na kuona ushindi wake, anaweza akakutana na mambo ambayo yanamuonyesha sio rahisi kwenda. Na Bwana amenipa ujumbe huu, si kwa ajili ya mwisho wa mwaka tu, lakini Mungu amenipa ujumbe huu niseme na wewe ya kwamba kuna umuhimu wa kumtaka Mungu aingilie kati na afanye jambo jipya mwishoni. Unaweza ukawa umeanza safari fulani ya kimaisha, umeanza safari ya imani, umeanza safari ya huduma, umeanza safari ya biashara, umeanza safari ya masomo, umeanza safari ya mahusiano, umeanza safari ya kilimo, lakini unapokaribia kutaka kumaliza safari yako, unaweza ukawa hauoni namna ya kumaliza vizuri. Unaweza ukakutana na vizuizi vingi sana. Unaweza ukakutana na changamoto nyingi sana. Unaweza ukawa ulianza mwaka huu ukiwa na mipango mingi ya kwamba nitakapofika Disemba niwe nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kwa bahati mbaya unajikuta ya kwamba umefika mwezi wa 11 au umefika mwezi wa 10, umeingia mwezi wa 11, unaenda mpaka wa 12, hauoni namna kama vile utatoboa. Mungu amenituma, ameniambia wakati unahisi akili zako zimefika mwisho, ukimtaka aingilie kati, ana uwezo wa kufanya jambo jipya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema na kuamini Mungu wangu,
Nakuamini Mungu wangu,
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, una uwezo wa kufanya,
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu, una uwezo wa kufanya,
una uwezo wa kuingilia kati na kufanya jambo jipya mwishoni mwa safari yangu.
una uwezo wa kuingilia kufanya jambo jipya mwishoni mwa safari.
Sitakufa vibaya mwishoni, sitashindwa mwishoni, sitaangamia mwishoni, sitapotea mwishoni.
Sitakufa vibaya mwishoni, sitashindwa mwishoni, sitaangamia mwishoni, sitapotea mwishoni.
Kwa msaada wako Bwana nitakamilisha mambo yangu, na Mungu utakuwa upande wangu, na Bwana utanisaidia, na Bwana utanitegemeza katika mwisho wangu.
Msaada wako Bwana, katika mwisho wangu.
Haleluya.
Amen.
Nina habari njema kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Unajua kuna habari ambazo shetani amekuongelesha kwenye ufahamu wako, na zingine umeziamini, na zingine umeziongea, umetamka, lakini na mimi ninazo habari njema. Ninayo habari njema kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ya kwamba Bwana amekusudia kufanya jambo jipya mwishoni mwa safari yako, mwishoni mwa mwaka wako, mwishoni mwa mipango yako, mwishoni mwa mikakati yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana ana uwezo wa kufanya jambo jipya. Ukimtaka leo na ukamwambia Bwana nakutaka, yeye yuko tayari aingilie kati na afanye jambo jipya.
Amina.
Kuingilia kati ni nini?
Kuingilia kati ni hali ya Bwana kukutokezea mahali ambapo ulisema haiwezekani.
Amina.
Anakutokezea na anakufanyia mlango.
Amen.
Kuingilia kati ni hali ya kwamba mahali ambapo ulisema sioni njia, sijui kama nitapita, sijui kama itawezekana, hapo Mungu anatokeza kwako, anaingilia, anakutokeza, anakufanyia mlango ambao haukutegemea kwamba utaupata. Huko tunasema kuingilia kati. Kuingilia kati ni nini? Ni Mungu kuongea sentensi ya mwisho katikati ya sentensi nyingi zilizowahi kuongelewa. Anaongea sentensi ya mwisho yenye kuleta matokeo chanya badala ya matokeo hasi uliyoyaona kwa muda mrefu. Watu ambao walimruhusu Mungu aingilie kati, Mungu aliongea sentensi ya mwisho kwenye maisha yao. Kuna sentensi za kwanza. Sentensi ya kwanza inaweza ikasema ya kwamba utakufa. Sentensi ya pili kutoka kwa Bwana utakapomruhusu kuingilia kati, Bwana ana uwezo wa kusema hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Sentensi ya kwanza ambayo Hezekia alisikia kutoka kwa nabii Isaya ilikuwa inasema, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hakika. Na hapo Hezekia alikuwa ameugua kwa muda mrefu, amechoka, amekata tamaa, ajui atafanyeje, ajui ataenda wapi, yuko mwishoni. Akatokezwa na neno. Sentensi ya kwanza akaisikia kutoka kwa nabii Isaya inasema, Bwana amesema, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa hakika. Hezekia akamgeukia Mungu akasema, Bwana, ninaomba ingilia kati. Angalia jinsi ambavyo nimeenda mbele zako, angalia jinsi ambavyo nimekaa mbele zako, nimetumika, nimekuwepo mbele zako. E Bwana, naomba ingilia kati. Sentensi ya pili kutoka kwa Bwana ikasema, mwambie Hezekia nitamwongezea miaka 15.
Amina.
Kwa nini? Hezekia pamoja na kwamba alifika mwisho, alitenga muda wa kumwambia Mungu, Mungu naomba ingilia kati hali yangu niliyokuwa nayo.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Mungu hawafanyiaji watu mambo kwa sababu wameombewa na wachungaji. Mungu huwafanyia watu mambo kwa sababu watu hao wamemtaka Mungu kwenye maisha yao.
Amina.
Ramashanta pakariama. Mungu hakufanyii jambo kwa sababu umeombewa na mchungaji. Mungu anakufanyia jambo kwa sababu wewe umemtaka kwenye maisha yako. Ameiona nia yako, ameona haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
Tangu zama za Agano la Kale mpaka Jipya, waliotendewa na Mungu sio walioombewa. Waliotendewa na Mungu ni waliomtaka Bwana kwenye maisha yao.
Amina.
Ndio maana hata uokovu, Biblia inasema tazama nabisha, mtu akifungua nitaingia. Hasemi tu nitaforce, mimi nabisha. Mtu huyu akifungua ndipo mimi Mungu nitafanya nini? Nitaingia. Haingii kwa kuforce, haiendi hivyo. Ni lazima mtu huyo amtake Bwana, atake kuokoka, atake kuamini. Na ndio maana waga tulazimishaji mtu kuokoka, waga tunamhubiria mtu neno, wakati ukifika akiali ndani ya moyo wake huokoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 40. Kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40.
Ule mstari wa 27, maneno ya Mungu yanasema hivi: mbona unasema e Yakobo? Mbona unasema e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana sione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Huyu ni mtu aliyefika mwisho. Watu waliofika mwisho wa akili zao waga wana manung'uniko. Watu ambao hawaelewi wanaenda wapi, watu ambao wanauangalia mwisho wao, wanaona mwisho wao ni mbaya, wana manung'uniko, wana lawama. Ndicho ambacho huyu mtu anakiongea. Anasema, mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana sione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Nifuatize nyuma yangu kwa maneno haya kwa sauti kubwa. Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba wa miisho ya dunia,
Bwana Muumba wa maisha,
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Nisikize nikwambie kitu, na uhakika kabisa mwanangu, wewe una uwezo wa kuchoka, mimi na uwezo wa kuchoka, wewe una uwezo wa kuchoka, lakini nataka inua macho yako sasa, usiutazame huo mwisho wako kwamba utakuwa mbaya. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye Mungu kama utamtaka aingilie kati leo mwisho wako, yeye Mungu huyu, yeye huyu Mungu, yeye huyu Mungu hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguzi. Ndiyo tabia yake,
Amina.
ndivyo alivyo. Wewe una uwezo wa kuchoka, wewe una uwezo wa kuzimia. Unapohisi umezimia mwisho wa safari yako, elekea msalaba, mwambie Bwana, naomba unitie nguvu. Ninaamini ya kwamba wewe uzimii, wewe uchoki, akili zako hazichunguziki. Una uwezo wa kutenda jambo jipya muda wowote.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia za Mungu sio njia zetu. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Pale ambapo tumeishia sisi, na ndio maana moja ya vitu ambavyo uwe makini navyo sana, usiweke tumaini lako kwenye vitu, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, usiweke tumaini lako kwa sehemu, kwa kitu chochote kile. Tumaini lako liwe kwa Bwana, kwa sababu nataka nikwambie, hata wapenzi waliopendana sana waga wanaachanaga. Hata marafiki waliokuwa pete na kidole waga wanaachanaga, lakini urafiki wako uliokuwa nao ndani yako na Yesu ni wa kudumu milele. Yeye hawezi kukuacha, labda wewe umwache, ila ahadi yake Bwana amesema hakuachi. Siku moja kuna rafiki yake mmoja Yesu alikuwa anaitwa nani? Lazaro. Lazaro akafa. Lazaro alipokufa, Yesu anawaambia wanafunzi, twendeni, twendeni, nimeambiwa Lazaro hawezi, twendeni. Na alikuwa ni rafiki yake. Alipofika, dada zake wakaanza kumwambia Yesu, wanamwambia Yesu, huyu Lazaro ana siku 4-3 yuko kaburini na ameoza. Yesu anawaambia, Lazaro alikuwa rafiki yangu na Lazaro aliniamini, na hata ninyi mkiniamini saizi, Lazaro yuko hai, atafufuka tu, kwa sababu aniaminie mimi, ajapokuwa amekufa yungali hai.
Amen. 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 Amen.
Wanaomwamini Yesu, walio marafiki na Yesu, huwaga wafaki, huwaga wanalala.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huwaga wafanya nini?
Hawafagi.
Hawafaki, wanalala. Mtu yeyote aliyekuwa na urafiki na Yesu analalaga. Ndio maana Biblia iseme watu wanakufa, walio katika Bwana huwaga wanalala katika Bwana na wako hai katika ulimwengu wa roho, na siku ya mwisho Yesu atawafufua. Haleluya, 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 haleluya. Nataka ondoa tegemeo lako kwa watu. Watu wakifa na wewe utakufa. Kataa tegemeo lako liwe kwa Yesu. Wakiondoka umebaki na Yesu. Wakikuacha umebaki na Yesu. Wakikukimbia umebaki na Yesu. Na Yesu huyu anasema hazimii. Yesu anasema hachoki, akili zake zichunguziki. Wakikuwekea wanasema ngoja tuone sasa kama ataendelea. Wakati wanaongea ngoja tuone, ngoja tuone Pastor Benja kama ataendelea. Wakati wanasema hilo, Pastor Benja kwa kuwa ameweka imani yake kwa Bwana, rafiki yake ni Yesu. Wakati wanasema ya kwamba ngoja tuone utaendelea, Bwana anasema nitakuinulia kabila za watu kwa ajili yako. Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Usiangalie umekuwaje, usiangalie. Sikiliza, hata kama unaona biashara ndio kwa kadi unavyotaka kumaliza mwaka, kwa kadi unaanza kuona biashara inaonekana kama vile imesuasua. No, no, usibadili tumaini lako. Bwana anao uwezo wa kufanya jambo jipya juu ya maisha yako ikiwa tu utaamini na utamtaka aingilie kati. Kuna mtu anataka Bwana aingilie kati siku ya leo? Bwana anaingiliaga kati issue nzito, sio za kawaida kawaida, zile ambazo kipimo unasema hapa siwezi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana aingilie kati ugonjwa wa mafua. Bwana anaingilia kati kansa. Bwana anaingilia kati HIV. Bwana anaingilia kati hasima. Bwana anaingilia kati kisukari. Bwana anaingilia kati uko kwenye chombo, uko kwenye mashine unapumulia mipira. Hapo ndipo ninapomhitaji Jehova Jireh aingilie kati, kwa sababu yeye ni Mungu wa kuingilia kati mambo yaliyowashinda wengine. Halo. Pale mwanadamu aliposema siwezi kupita, ndipo ambapo nataka Mungu aingilie kati. Halo. Pale waliposema ngoja tuone mwisho wake, ndipo napohitaji Mungu aingilie kati. Pale waliposema atapitaje hapa, nataka hapo ndipo Bwana aingilie kati. Ya Yesu ninayekutumikia, kama huyu mtu ana haja naomba umtendee katika jina la Yesu. Hapo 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 ambapo unaona kichwa chako kimevurugika, unasema sijui hii ndoa ipo au haipo, hapo ndio naomba Bwana ingilie kati. Kama alo, pale ambapo unaona umemfumania mume wako au umemfumania mke wako na message za kimapenzi, na ukimuuliza anasema usinitishie lolote utakaloamua, hapo ndipo napoomba Bwana ingilie kati juu ya ndoa yako. Halo, halo, halo. Hapo ambapo umechukua mtoto wako umempeleka hospitali, madaktari wanasema tumejaribu kumtibu lakini tunaona sidhani kama itawezekana. Hapo ndipo ambapo naomba Mungu aingilie kati. Halo, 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 halo. Nimekuja na taarifa ya pili ya kwamba Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia, anasema hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Chini
Amina.
hachoki, akili zake hazichunguziki.
Amen. Amina.
Kuna mtu unapoteza vitu vya thamani kwenye maisha yako na unapiga hesabu mwisho wa mwaka huu, unasema mbona kuna vitu vya thamani vilipoteza. Kuna vingine vilipotea ili uwe na adabu na discipline ya vitu. Sio kwamba Bwana amekuacha. Alikuwa anakufundisha uwe na discipline, anakupenda sana, lakini mwisho wa safari yako amesema ataingilia kati.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mstari wa 29 anasema wapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao. Kwa hiyo Mungu anajua mwanadamu ana uwezo wa kuzimia. Kuna siku moja Yesu ameketi na wanafunzi. Ndio maana katika kiwango cha kumjua Mungu unatakiwa umuelewe Mungu kwa undani sana, kwa sababu kuna watu ambao wangekuwa wa thamani kwako kuweza kukubeba wakati wa dhiki na taabu, ndio watakutukana. Ndio maana nafundisha tegemeo lako liwe kwa Bwana, lisiwe kwa watu.
Amen.
Hata wakiondoka kwako, ubaki na Yesu.
Amina.
Usiseme majina ya watu. Wakiondoka kwako, useme Yesu nisaidie, Yesu niko na wewe, Yesu tembea na mimi, Yesu uwe pamoja nami, Yesu ongoza safari yangu. Wewe uliyenisaidia katika lile la jana, hili nalo utanisaidia, maana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu siku moja yupo kwenye jaribu zito la kukaribia mauti ya msalaba. Wanafunzi wake aliyowasaidia, aliyowafungua, aliyowaponya, akawaweka huru, akategemea ya kwamba watamuombea, wataomba pamoja naye katika hali ya dhiki. Biblia inasema alipowatazama akakuta wamefanya nini? Wamelala. Akaomba, akawachungulia tena, akakuta wamelala. Akaomba, akawachungulia tena, akakuta wamelala. Biblia inasema akawaacha, yeye akajitenga kiasi cha kutupa kwa jiwe, akaomba. Na maombi aliyokuwa anayoomba Yesu, Biblia inasema hayakuwa maombi ya kawaida. Alikuwa anamtaka Mungu aingilie kati kipindi kile kigumu juu ya maisha yake. Anaona kama dunia nzima haoni, akigeuka kushoto na kulia haoni msaada Yesu. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, lakini kama wewe utakavyo. Biblia inasema hivi, maombi ambayo Yesu aliomba hayakuwa maombi ya kawaida. Aliomba maombi kwenye msimu karaba shantaya. Kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba mimi ninadharau, ila sijakubeba moyoni. Ukiniacha na kuachaga. Kwa nini nimembeba Yesu? Kwa sababu hatari inayowakuta watu wengi kuegemeza akili zao kwenye vitu na watu, vitu vinapoteaga, watu wanapoteaga, lakini Yesu apotee.
Amina.
Ama kalada bashinda basotopa leta mandosha. Yesu apoteaji.
Amen.
Wengine ni mayatima, tuliachwa na wazazi wetu tukiwa bado wadogo, lakini unatuona tuna upako na tuna Yesu, kwa sababu tulijua Yesu ni wa thamani kuliko kitu chochote.
Amen.
Kile tutakachohitaji kukilinda, tulinde Yesu kuliko kitu chochote. Linda uhusiano wako na Yesu kuliko kitu chochote. Nataka nikwambie, mume ataondoka, watoto wataondoka, shosi wako huyu ataondoka. Kama hujajua kutunza uokovu wako, nataka nikwambie hautaweza kuona msaada wakati mgumu.
Kuona msaada. Biblia inasema Yesu akawa anaomba, aliomba, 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 aliomba. Tena maombi yake Biblia inasema aliomba mpaka machozi yake yakageuka kama matone ya damu. Huko ndio kumtaka Mungu aingilie kati. Yaani unaomba mpaka watu wanasema hivi ameweuka. Hauwezi kumtaka Mungu aingilie kati kwa maombi tu ya kawaida. Bwana fanya basi. Fanya Bwana fanya. Usipofanya mimi naacha hili kanisa. Usipofanya Yesu mimi nakuacha. Yesu mimi naacha wokovu. Usipofanya kwa kweli naacha. Hautaweza kumuona Bwana akiingilia kati kwako. Yesu akaomba mpaka machozi yake yakabadilika akawa kama matone ya nini? Ya damu. Biblia inasema katika Luka 22, malaika wa Bwana akaja kumtia nguvu. Mwishoni namuomba malaika wa Bwana aje akutie nguvu.
Amen.
Mwisho wa mwaka huu naomba malaika wa Bwana aje akutie nguvu.
Amen.
Lakini sio tu malaika wa Bwana, Mungu mwenyewe mzima mzima aje akutie nguvu.
Amen.
Aongee na wewe, hakuambie ya kwamba hapo utapita.
Amen.
Mahali ulipoona ukuta, nataka nikwambie, ukimwamini Bwana utaona kuna njia. Mahali ambapo uliona jangwa, ukimwamini Bwana nataka nikwambie utaona maji yanatoka. Mahali ambapo uliona kamba imezuia, ukimwamini Bwana utaona barabara nyeupe kabisa, utapita, kwa sababu Mungu ambaye nataka umwamini leo anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Jehova Nisi, bendera yetu, anaitwa Elioni, maana yake yuko juu sana, anaitwa Sabaoth, ni Bwana wa vita, anaitwa Shalom, Mungu amani yetu, anaitwa Shama, maana yake ni Mungu yuko hapa. Huyo ndio nataka kumwamini, huyo ndio nataka kumtegemee.
Amen.
Ondoa mategemeo yako kwa kingine, inua macho yako mtazame Yesu. Yesu wakati wa taabu yake yuko msalabani, hakusema baba ya, hakusema mama yake, akasema nani? Baba. Akasema nani? Baba. Baba. Kwenye hatari usiseme mama, sema Yesu.
Amina.
Umechoka, sema Mungu mwenye nguvu, nitie nguvu. Kwenye maswali mengi sema mshauri wa ajabu, naomba unishauri. Unachanganyikiwa, kwenye ajabu.